Watu wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao, na wengine wameanza wakaishia njiani, wengine wamekuwa watu wa kusema nitaanza, nitafanya, nitakuwa hivi, ngoja muda fulani ufike. Sasa leo nimekusogezea hatua 5 muhimu za kushinda uoga wa mafanikio. Hatua hizi zitakufanya leo ujue ni wapi unakosea na uanze upya kuelekea sehemu unayotakiwa uwe. Hatua ya kwanza, yape mafanikio maana ya pekee katika maisha yako. Jiulize, mafanikio yana maana gani kwako? Pengine ukipata jibu utakuwa umeanza kutatua mtego uliokuwa unakukabili. Hatua ya pili, fikiria mafanikio yako na orodhesha matokeo yake. Mara baada ya kujua mafanikio yana maana gani kwako, kitu kinachotakiwa hapa ni kufikiria mafanikio yako na kuorodhesha matokeo yake. Kwa mfano, ni kipi katika maisha yako unatamani kuwa nacho? Ungependa kuwa nani baada ya miaka kadhaa? Au ungependa kuishi wapi baada ya muda kadhaa? Hayo yote yatakufanya kujua matokeo ya mafanikio yako ni yapi. Hatua ya tatu, panga njia ndefu ya kukufikisha kwenye mafanikio. Ni dhahiri tunatakiwa kujua hakuna njia fupi katika mafanikio. Ni sawa, watu wengi wanasema inategemeana na bahati ya mtu, lakini kiukweli hakuna bahati ila kuna jitihada, mikakati na formula nzima ya maisha ya mtu. Ndicho kinachoweza kuamuru hatima ya mtu na sio bahati. Hatua ya nne, tengeneza orodha ya changamoto zinazoweza kukupata. Kwa hiyo, baada ya kujua njia itakayokufikisha kwenye mafanikio, unachotakiwa kufanya ni kutengeneza orodha ya changamoto zinazoweza kukupata. Baada ya kuziandika, anza kuzitatua moja baada ya nyingine. Kwa mfano, umeshaona kwamba nikianzisha mradi huu nitapata changamoto labda ya umeme. Umeme haupo sana haya mazingira ninayoishi. Sasa tafuta namna ya kuitatua hiyo changamoto, labda nitanunua sola au nitatafuta umeme mbadala. Unaona? Hiyo yote itakufanya utakapoanzisha programu yako unayoitaka iweze kufanikiwa na kufika sehemu unayotaka iwe. Hatua ya tano, furahia unachokifanya na usiwaze kuhusu matokeo ya mwisho. Hapa unachotakiwa usipoteze muda kwa kufanya kitu usichokipenda. Kwanza, uwe na furaha na mikakati yako, uwe na furaha na ndoto yako, strategies zote ulizoweka kwamba zitanifikisha sehemu sahihi, na wala usiwaze kuhusu mwisho wake kwamba pengine naweza nikatumia gharama zote hizi afu at the end of the day nikafeli. Hiyo itakupa uimara na ujasiri wa kuanza kutekeleza miradi yako unayoiwaza kuifanya.